Polisi mkoani Mbeya naendelea kuwasaka, limewashikilia watu wanne kwa tuhuma za mauaji na bado linaendelea kuwatafuta watu wengine takribani watatu kwa tukio la kumuua Bwana Tenson Meta, mkazi wa Kibaoni wilayani Chunya kwa imani za kishirikina. Tukio hilo lilitokea tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 4 kasorobo usiku huko katika kijiji cha Isangala wilaya ya Mbeya vijijini. Marehemu akiwa na watuhumiwa walifika kwa mganga wa kienyeji ajulikanaye kwa jina la Davis Mbazie Mkombe mwenye miaka 44 ili awapatie dawa itakayowasaidia kupata ufumbuzi wa tukio la kifo cha Mama Esther pamoja na Mama Mwajuma kule Chunya. Lakini matokeo kilichofanyika pamoja na mambo mengine, watuhumiwa kwa pamoja walimshambulia marehemu kwa kutumia vitu mbalimbali na hatimaye kumuua na kisha kwenda kumzika kule Chunya. Watuhumiwa walitumia gari namba T 907 DLV aina ya Toyota Nadia. Lakini sambamba na hilo walikwenda kwa huyu mganga David Simbazi Mkombe ambaye mganga huyo yuko mbele ya ukumbi huu, na katika upekuzi tulimkuta akiwa na vifaa vyake hivi hapa ambavyo alikuwa anafanya navyo mganga wa kienyeji. Na hapo ndio aliwaambia kwamba wale wauaji akiwepo John ambaye bado anaendelea kutafutwa na bwana Peter Simon Ndege. Peter Simon Ndege. Sogea. Simon Ndege pamoja na mwenzake anaitwa jina la John. Hawa waliondoka na marehemu huyu bwana Tenson Ndege Meta. Huyu ni tuseme ni baba yao, ni mke wa mama yao mwingine, lakini Simon Ndege babake na huyu. Ehe, sasa huyu Tenson babake mdogo. Kwa hiyo hawa walimchukua wakasema wanampeleka kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji kwa wapi? Muonyeshe hapo. Bwana Davis Mbaze Mkombe tukiwa na huyu bwana, lakini huyu alikuwa amefuatana na wenzake hao kina Peter, Johnny, lakini pia wakiwa na bwana Lamek, si ndio? Ndio. Mkiwa na Lamek lakini wakiwa na Nadia. Walipofika kule kwa yule bwana waliondoka wakiwa na huyu mzee akiwa mzima, marehemu Tenson Meta, lakini Meta hakurudi nyumbani akiwa salama, alikufa. Na walichokifanya ndugu zangu, pamoja na kifo hicho, hawakujulisha kituo cha polisi popote. Walichokifanya ni kwenda kumzika marehemu vile vile kimya kimya. Lakini sasa kama nilivyosema, jeshi lenu likiwa makini, hakuna kitakachofanyika ambacho hatuwezi kupata taarifa. Tulipata taarifa tukaenda kuwatafuta, na katika operation inaendelea tayari watu wanne tumewakamata, watuhumiwa wanne. Tunaendelea kuwasaka hao wengine na wote watashtakiwa kwa kosa la mauaji. Nitoe rai tu kwa Watanzania na wakazi wa Mbeya wanaotusikiliza. Bado mauaji ya kuhusu imani za kishirikina yanaendelea kwenye mkoa wetu. Na ndio maana nasema hawa walikwenda kwa mganga. Mganga ndio akawaambia, mbona mchawi aliyemuua mama yenu mnaye hapo? Walipofika njiani kwa hasira waliamua kumshambulia yule bwana na kumuua na kumweka kwenye mfuko wa sandarusi, kumbeba kwenye gari ya Nadia na kumrudisha kule Chunya. Na walipofika kule walimzika bila kujulisha kituo cha polisi taarifa. Maana kifo chochote cha mashaka lazima ujulishe kituo cha polisi. Sisi kama jeshi la polisi tunasema tutaendelea kupambana na watu wote ambao wanasababisha matukio ya ajabu ajabu. Tutaendelea kupambana na waganga ambao wanafanya ramli chonganishi za kuweza kuelezea kwamba huyu ndiye anayewafanyia 1 2 3. Kifo cha marehemu kimesababishwa kwa njia moja au nyingine na huyu mganga. Huyu angekuwa ni mtu mzuri, maana yake hao wasingepata huo moyo wala wasingefanya kitendo cha kwenda kumshambulia. Kwa hiyo ni wasii wana Mbeya na wale wote wanaotusikiliza kwamba tuachane na hizo imani potofu, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea sasa, mtuhumiwa aliyoko mbele yetu Bwana Peter, babake Tenson ni marehemu. Sawa, mamake Esther amefariki, Mwajuma amefariki. Lakini kifo cha Esther kilisababishwa na wao wenyewe. Walileta mganga pale, wakaweka madawa pale, wakachoma kimdudu kilichokuwa pale, yule Esther akaugua na ndio chanzo cha kifo chake. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jamii nzima ya hawa mabwana inateketea, au sio? Hiyo ni consequence ya imani hizi za ajabu ajabu. Unaweza mkawa. Lakini tuwatakeni tu jamani, tuondokane na hizi imani zitatumaliza.